Huko umuhimu, especially kama vile nimesema sasa trend imeonekana inabadilika, si tena kwa watu wa umri wa 51 juu ya miaka 50, hata chini ya 50 watu wanapatikana. Kwa hivyo hata usifanye ile test ya ghali, watu wanahofia, ona bwana colonoscopy itaekwa kamera njia ya nyuma, mtu anachukulia ini una especially na our community, bwana nitafanywa vipi mimi kitu kama hichi?
Ndio hapo.
Kuna kitu simple tu, unaenda pima choo. Pima tu choo ile inaitwa occult blood. Tunaita stool for occult blood. Iangaliwe tu ile damu. Kama kumeonekana chembe chembe za damu, then utaenda next step ya kufanya nini? Hiyo colonoscopy. Hata hiyo is not first nini, waanze tu na kupima damu. Unaona? So iko haja simba, especially haja iko zaidi kwa wale watu ambao kwa family first relative, iwe ni baba, ni mama, ni ndugu, ni first cousin, kwa watu ambao kwa family kuna history, ni mzuri na ni muhimu kwao. Mara nyingi unaona hii screening inahimizwa kuanzia miaka 45 ama miaka 50, lakini kwa mtu ambaye yuko at risk, na ni nani ambaye yuko at risk? Moja ni huyu ambaye tumesema kuna history kwa family. Two, yuko obese. Three, akona yale maradhi tumesema yale ya ulcers, ulcerative colitis, ama yale ambayo kuna vichembechembe vinamea ndani ya utumbo mkubwa. Hawa ni watu ambao wako at risk zaidi. So ni muhimu kwa ama mtu mwenye anatumia sigara na pombe, hawa ni watu wako at risk. So ni muhimu kwa watu kama hao kwa kufanya hii screening mapema, hata wasingoje ifike ile miaka 50 ambayo imewekwa. Hata kuanzia miaka 40 mtu kama huyu anaweza tayari kuanza kufanya hii screening.